This is TikTok, everybody stays in this app and there is no mother of another one in this app. Sisi wote tuko hapa mafietu, Githaiga na mafietu wake, kila mtu na watu wake. Everybody.
Hapo sasa.
TikTok does not belong to anybody. Magda, ukisikia utaenda utoe nguo kwako and utoe.
No.
It is your business.
Kabisa. And there is enough money on TikTok for all of us.
Ah. For everybody there is enough money.
Unaona?
Somebody is saying as if
There is enough money. Kila mtu ako na watu wake, kuna watu wakupendi Githaiga, and it's okay. We move on, ama.
good, good, good,
You are not built for everyone. You are an acquired taste, even you, Githaiga.
good. I'm not a cup of tea of everybody. Kuna watu wanakaga hivi wanapasha mimi tu.
No, kuna watu hawatakupenda. You're not built for everyone, ara.
Mada na huko ni ndikwenda ũthĩni wa.
Matigakugie.
Imagine ũtukũ mũgima matinde makĩnjarĩrĩria. Mtu hata atawahi shika mimba lini kama usiku mzima anaongelelewa na watu kama hawana kazi. Mtu akanyita ihuri. Surely utuku mugima hururu Githaiga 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 modere mpaka kuna guest, wengine wanaanguka, wengine wanarudi, wengine muda ndagũkĩhingwo. Ndio maana tunakunywa pombe mtu halewi, kwa sababu unakunywa usiku, wengine wako mahali wamekaa chini wanaongea wanaongea wanaongea. A match, you know, I came here and I asked somebody in the bedroom, when is today? Because I thought the match is tomorrow, because the way it has been hurr, but it is good. It is good they bring it up, warete unajua hakuna bad publicity. In fact, sijawekea mregister.
Any publicity, we take it, good or bad.
Nitawekea mregister after this, mwende kwa bio yangu hata nyinyi mregister. Nasikia mregister. Yani it is like IEBC, ni kama president anasimama. Ni kama president anasimama. Yani ni kama kuna vita of Titanic.
Nakwambia Githaiga, unapigana ni kama Trump. Eh?
Yani kama Trump na ule msee mwingine anaanguka kwa ndege hata watu akale.
Karia gakuru.
Yeah. Mimi nasemaga huwapoa amezeeka, lakini nyinyi mko na kengine kwa mzee.
Kamuthuri karia gakuru.
Gabi yako.
Tuko na kengine kamzee kajielewangi.
Hako. Kama hao wawili unaona wanakanyagana. Sasa saizi ni kama mimi ni Trump na yeye huyo mwingine ni Malisafi ni Biden.
Mali safi ni Biden.
Haya tunakanyagana, eh? Democrat Republican surely. Hii ni game like any other, for crying out loud. Watu wasiuane juu ya match.
That's what makes it fun, Githaiga.
Night ikirudi.
Yani tuko ready to, yani it's very exciting. Match kama hizi ndio watu wanapenda.
Ah! Na unajua mimi siko interested.
Ziko na like, ziko na controversy.
Si unasikia ni mali safi. Mimi Magda, I was not interested in this match. Even ukiuliza watu hapa nilikuwa nawaambia ni 30th. Juzi ndio nimeona 31st. Ukiniuliza saa mimi najua match zote ni saa 4. Nilikuwa nawaambia ni saa 4. Nilikuwa ni saa 3:30. I was not interested. It was not in my head. Wakati niliona imeingisha siasa sasa. Nikaona watu wa Amerika wanakaa chini wanaiongelelea 12 hours. Nikasema twende nao, kufa makanga, kufa dereva, kwani mimi ni muoga?
Na mi unajua na kuanga makanga, tukufe sisi wote.
Ah, twende naro. In fact, now we are interested.
Controversy sells, Githaiga.
The next 24 hours nitaitumia kumobilize.
Controversy sells.
Ah, twende nayo. Mimi sikuwaga na nyonyo. Why didn't you reject? Because Malisafi is my friend and I'm not stupid. I cannot reject Malisafi's offer. Okay, Malisafi ameni approach Githaiga tucheze match.
He's a worthy opponent, by the way.
I may not be interested in it, but I accepted. Ni nini baya na hawa watu wa Kapunyi? Ati why didn't you Jojo Tees, stop ukabila. Ona. Hawa watu wa Diana, please, moderators please, niliwaambia block them. I don't need them. Kwanza wako level 0 wote. Just block them. Just waondoe tu hapo. Wacha waende kwa hiyo shosho yao. Wanatuitaga mazusu. Wacha sisi tubaki mazusu, mafie tu. Hiyo watu ya ukabila na nini, we are not interested. Wacha washindange hapo wakisemaga tribal, tribal, ukabila, tribal. Sisi huku ni chai tunakunywa, tunacheka, tunanyamba. Yes, nyinyi shindeni huko mkisema matribal yenu na manini yenyu, mshinde mkipigana kila siku maroho chafu, mpiganage mpaka watu wanaona kama mko na roho chafu.
Live, live.
Endeleeni kuwa huko na maroho chafu zenyu. Us here we are happy, we are happy people. Shida hapo. Unajua watu wanafikiriaga watu tunawafikiria na hata hatuwafikiri. We don't even reason about. We are just here having fun, okay? Oh please.
You're just doing you.
Wacha nitoe haka level 0 Jojo Tis. Mimi siwekaki wanaume kwanza. Broke na 151 followers. Me I don't pick keep. This is a guy. Huku ni kama smart girls. Hakunaga wanaume in fact. Kama uko hapo unanyamaza, men are here to be seen, not heard. Please don't confuse your big mouth on my comment section. Especially kama uko na mboro katikati ya miguu. Wacha wanawake tukanyagane hapa.
Hey.
This is a girl's talk.
Keep off. Please.
Know your place ama uchoreshwe saba hapa tubembelezani.
Yes, know your place. Usikuja hapa na mdomo. Hey. Don't bring hapa ni udaku. In fact, wanaume wanafaa kuwa huko wanaona news. Mine is watching news. What are you doing here? Wakwa nini usiarona? Niki ureka haha? Leave us alone. Hey. Haya, kuja kuniletea makasiriko yako. Haya, hata mimi nakapunye tukiongea haufai kuingililia Otis. Just shut up and wewe ni kama ule mwingine anakuwaga na matako nono. Anaitwa nani? Ule wa Lady Jacqueline. Don.
Oh God. Aki anakuanga na hips, child bearing hips.
Ule na hips eh. Kwa udaku ya mama.
Zile child bearing, zile zinaweza zalisha.
Hata akicheka unasikia hapo hapo kwa box, kwa kila box imejaa mama ako hapo. Kila box imejaa mama ako hapo.
Mi ako na hips zinaweza zalisha.
Kuna vitu tutadeclare. Hizi mabox za wamama tuashie dada Sara, Githaiga, Wakairu, hao washana nao wakae kwa mabox wacheke. Please, akina Don na wengine wako na madevu. Hata Peter Kioi aliwacha hiyo tabia. Free for crying out loud. Don hawezi shidaga kila saa.
Thank you, call me.
Uko kwa madhi, okay? Iko kina dina nene. Anyway, mkuje match. Mkuje match. Acha nisiongee Kikuyu, watasema ni
Githaiga unakuanga na ufala.
nilienda mahali nikakuta watu wangu wakitukanwa.
Eh.
Walikuwa kwa mali safi. Walikuwaga Diana anasema I did not say anywhere about Githaiga's match. Wanaandika you said, you said. Walioshwa. Nilikuwa nacheka nako.
Walipigwa mwosho moja.
Walikuwa wanaambiwa unaona hizi mazuzu.
Mari paripirwo.
Walikuwa wanaitwa mazuzu. Hizi mazuzu ziko comment section. Mazuzu zinafuatana Githaiga kama me. My friend, nilikuwa nacheka, nilicheka nikashangaa. Haya Manzi wa Meru, unachochukua na mshago. Sijui kama Manzi wa Meru mlishaga. Mkishaga mniite, hata mimi nitakuja huko. Kuna nini ya kesho? Kesho 29. Sijui kama hata wamepost ama kulienda aje, mimi sijuagi. Kwa Shira, si mnajua alikuwa na memory ya kesho. Sijui kama walipostpone.
Oh yeah.
Ndio maana anasema hai hai huko. Manzi wa Meru wamekataa.
Kwani ushaanza kusikia to?
Ah, kama wamekataa wachana nayo. Wacha hizi vitu tuache kushinda beberesa mtu. Manzi wa Meru, Manzi wa Mombasa, I'm sorry nasema hapa. Please, kama watu wameshakataa mambo ya kushaga, wachana nayo. Usishinde ukibeberesa watu, tupe platform tufanyie, wachana nayo. Watu waamke, nunua maua, twende huko kwa kaburi, tuwekelee maua, say a prayer and leave. Hii mambo ya kubebana na familia ya watu 50, wachana nayo. Sisi twende tu, tosha. Mimi nitaamka mapema asubuhi, hata nimeomba ruhusa. Nigokira tene, nitakuwa huko. Yes, see you Manzi wa Meru. I will come. Hii mambo ingine ya kushinda mkitisha mapesa nini nini tuchage, wachana nayo. In fact, Chira ashapumzika. Hiyo pesa tunachaga ni yetu, twende tukakule. Haitafaidi Shira in any way. Please. Please, wachana nayo. Ameenda sawa. Tunaenda kumkumbuka kesho sawa. Tuwekelee maua, kila mtu ashare kumbukumbu zake. That is what we call a genuine remembrance. Sio hii tutakuja tupige makamera huko na watu 350. Are we together? Don't usijipe stress man.
Very together.
Usijipe stress. Ha, ulisikia wakisema ati wewe ni mshafi ati na
Lakini yenyewe Githaiga ulikuwa umepotea, tulikuwa tumekumiss by the way.
ni huyu alikuwaga ameniblokia account na hawa watu yake.
Na sasa tutatulia ndo isiblokiwe tena.
Sasa na in fact it's very wrong. Mimi hata sitaki, okay, sitaki kuwatukana lakini Magda, can you imagine grown up women? Mama rika yako na mama rika ya mwingine wamekaa chini wanaripoti. Watu wako na mabwana, wako na mashida kwa nyumba, labda mtoto wako anapatanga D minor. Badala uombe Mungu saa 9 usiku akuonekanie hata ndoa. Wewe unaripoti Githaiga. Githaiga, ukiniripoti nikitolewa mimi nafinywa. Niko na mikoko saizi hii, wewe huna hata doa.
Ara.
Unaripoti usiku saa 9, badala utumie hiyo masaa kupigana na mashetani. Ambia Mungu nionekanie mtoto wangu ache kuwa last kwa class. Wewe unaripoti Githaiga. Eh, ripoti Githaiga, report imeenda. Na sasa hiyo mtoto yako hata homework hajui kufanya. What is wrong with your head? Wamama wakubwa, I looked at them, unaangalia profile picture and you wonder, ah, ma'am, surely. Na hiyo kirida yako refu, umekaa chini. Na the worst, na mimi sitaki kutukana watu ya Amerika watani gift kesho. Lakini Magda saa ingine, unajua mnatushagasaga.
Eh.
Wengine wamekaa wanakaa na mashampagne. Niliona wengine saa 8 usiku, mimi natombwa usiku, yeye ako hivi. Na Githaiga wa Kikuyu wamwambiage aoshe macho.
Ati yako aji
Na kasha na kawaini. Yaani watu wamegongwa na maisha Amerika, hata ni kama hawanaga wanaume. Kila siku mko live usiku yote. When do you have this thing?
Lakini ukweli wengine hatuna wanaume Githaiga, si uongo.
The whole night every day.
Tunapigwa, tunauliwa na depression Githaiga, lakini mbona unatucharaza?
Ni hiyo shida. Naona hapo shida ya depression inasumbua watu. There is no way. Unajua, you guys, sisi
I swear inatuua huku Githaiga, you are not lying.
when I come here, I'm coming here to make money, nipate pesa ya kununua kauga, mzee wangu asilale njaa. Nyinyi mko na pesa. Ile kitu inatumaga mkae live more than us. Na shagaga ni gani? Because mimi mpaka mgongo inaumaga, matura kamaji kaka masaji. Na hapa sikagi 2 hours. Nyinyi mnakaga chini, munakaa chini, munadakua watu wa Kenya, munadakua mabwana, munadakua waliokufa, munafufua, muna yo all that energy. Niliona hapo kuna kashida, kuna kadhina na inafaa watu waende kwa simu hawape madildo.
Kunayo, si uongo. Kwina thina.
Yeah, hapo ni kasida.
Siwa madirdo.
Because me I wonder, how do you convince an adult seated on his own phone with her own bundles atoke hapo kujia kuuma? Eish. Hey, Mwiti. Mwiti, acha kunishaganya. Na Mwiti, hebu kuja match yetu jameni. Tuko na match kesho kutwa jameni. Tuko na match kesho kutwa. Tuko na
Umeambiwa ujitayarishe ati Mwiti anapeleka dawari kwa kina Kawira.
Haiwezi kuwa successful. Where?
Ala.
Itagoga mwamba. Haiwezi kuwa twiko. Tukua, unajua kuna ndoa zingine tunakuwa tumezisimamisha na maombi. Kawiraja uliona mwingine akilia. Huko na ule mwingine alitoka Taveta, si alikuwa analia mwenyewe. Mko na
Aya. Ni mukujuraga mani.
atamibiwa nyota, atamibiwa nyota. Wata wanashanganyikiagwa hivyo wanagongana, wataniasha hapo hapo. Ladies and gentlemen, leo nimecheka. Leo nimecheka. Wenye wameblokiwa because of fighting for me, poreni, inaitagwa victim of violence, prisoners of war, don't worry.
Casualty of war.
Walikuwanga wanablokiwa. Hey, timu Githaiga, lakini nawapenda sana. Nipe mshene ingine.
Wameteseka. Wewe huku hakuna moshene. Moshene imekuwa tu ni vita vita tu zetu za wanawake huku. Hakuna vitu mingi.
Tuniambie ni gani hizo hata mimi niingililie, nilikuwa nikipigana kabisa.
Githaiga nikome na unitue.
Hey, halo cia atumia nĩ njega nĩ ngũingĩrĩra nani anikanyaga nao.
We ndiĩ nyuma haro na mũndũ wendete we ndikwenda kũmwarĩria no akũhe gift.
Wewe nipatie udaku, kwani nampenda, kwani tunakulanaga msee wangu ako kwa kitabu. Tukae vila.
No, ilikuwa ni mimi na Sakena tunakanyangana.
Musene. Sasa Sakena ndio napenda.
Eh.
Okay, nawapenda wote yes, lakini udaku tu utuletee. Udaku. Lakini Magda, you also like violence, you like violence a lot.
Itumia kiu kendete kunuma. Akinapenda violence Githaiga guy.
You like it a lot.
I like it a lot. It's not, kuna kashida.
Kuna mama nangojea, kuna mama nangojea sitakanyaga hapa.
Kuna kashida.
Akina Grace Amos. Au nawagojea sana. Grace Amos alikuwa kwa ile live. Wale wamama walikuwa wanaambiana, simwambie Wakikuyu waambie Githaiga oshage macho, na wagojea hapa.
Ala.
Na wagojea hapa wamama. Niliwashukua wote, niko na screenshot yao. Niliwashukua. Nitakuwa na kanyaga na ua. Na kanyaga na block. Unaona kwenye nilitupa ule Karo alikuwa anaitwa Karo mrefi. Anakuwa sijui level 36.
Oh, Caro M.
Nilifukuza, kuna Karo nilifukuza hapa anakuwa na mdomo. Na ule mwingine Masai, na kuna Masai mwingine mrefu pia wawili.
Na Sonkei, Karo na Sonkei.
Na Sonkei. Ona kondra ikiria na ku.
Walikuchokesha.
Nilikasupa, nilikatupa na huko. Kana kuja hapa akakiwa mrefi, kanaanza kuniandikia comment ieleweki, kizungu ieleweki, sijui nini. Nitawa block kesho. Just
Hebu unblock Githaiga hata wakuchukii.
in case, for the mash.
Huku ni ngumu kuchukiana.
For the mash, for the mash, for the mash. Chai ya Obinna mimi sina chai ya Obinna nani. Kioi anawadanganya. Nimeangalia ati Kioi anawaambia amenitumia uchi. Mimi amenitumia uchi. Hata akitumia uchi si angetumia Mwiti. Aanike huko Telegram ama aanike Twitter. Mimi hata anajua Kioi anajua mimi sipendi, siwezi taka kuona kitu itanishafua roho saa hii. Haisi nitumia.
Guy.
Nitakwira ngoro. Unajua heli sitaira ngoro niwafurahishe.
Ni ndikuiga ngoro
Hautajirithia ngoro bure.
ndakũnjirithia ngoro kĩu atũmĩrwo rĩ, angĩkorwo nĩ noe rĩ, atũmĩre mwĩti. Okay, atumie mwiti huko, aanike huko Twitter. Mimi hata sinaga Twitter. Natumiaga password ya kwenda kuangalia migi.
Amesema hataki kuchafuriwa roho.
Mimi sitaki kuchafuliwa roho, asinitumie noe. Haya. Usijaribu, Obinna amemulika Chesoni. Ah? Chesoni amefanya nini? Kuna chai mahali.
Mnapeana udaku nusu nusu, si mtupe udaku vizuri.
Kioi ameniomba namba ya Chesoni. Sasa sijui kunasemwa nini hapa tena, nasikia Kioi Chesoni. Obinna. Ah? Ama kumeenda aje? Obinna alipostiwa na Chesoni. Chesoni ameshikwa. Msinishike guys, sitaki maoni, msinishike before Sunday. Msinishike before Sunday.
I swear, akiwa anaweza kutafutia anything Githaiga.
Sitaki maneno please.
Huna roya.
Sina roya, sitaki maneno. Sitaki maneno. Sitaki maneno. Chesoni amepelekwa mbele. Ah, ame apologize. Okay, please achani nayo. Tunaweza dokoa alishika muge ako ndani anyway. Haisi nifanya kitu.
Hey, nasikia ati alipewa ati bond sijui ya how many millions.
Lakini wacha nikwambie. Amekuwa board.
Niliona jana nani Peter Kioi alikuja mahali nilikuwa akataipa hapo chini. Ati alishikwa na ametoka na bond sijui ya milioni ngapi. I think five.
5 million.
Eh.
Rish, Rish. Mimi nishaikutana na Rish.
I swear Rish is very rich.
Nishaikutana na yeye siku ya maandamano. That is a boss lady.
We?
Amekaa zile gari mtu anaingiaga na matako ya left. Unaona zile gari unashuhudia.
Lakini boss lady na pesa za wenyewe.
Gari ile shuagĩrĩra ũguo. Ile gari unashuhurira hivi unapanda hivi kama wamama, yani kuna gari hata huwezi.
Ile yenye wanakimbizanga huku kando alafu wanashuherera.
Hiyo baka iko na mahali ya kukanyaga hapa na kushuhurira hivi unaweza bebwa kama uko kando. Rish alifanya hivi kioo. Githaiga mimi naandamania Kenya nashangaa huyu bado anapigana.
Uko huko miguu.
Anapigana bado finance bill. Walikuwaga na Tisian. Tisian ako na gari yake, Rish ako na yake, Kenyan Prince. Yani walikuwaga ni kama ma forex trader. I realized this lady is rich. Kutoka hiyo siku nikikutana naye live, anamwambia nirushie lunch, akajikilia kilidha tu. Sasa juzi karibu hata mimi niweke kwa hii mtego.
Ala.
Nikapigiwa simu na mama. Mama mwingine akaniambia, hii wakati tulikuwa na koti. Akaniambia nataka mpeleke Kioi kwa koti. Nikamwambia yes ma'am.
Ehe.
Unajua kuna sauti ya watu tajiri unasikiaga. Hii sauti si ya unaweza pigiwa na mtu anataka shida, wanasema Githaiga. You know that's a person anataka, ako na shida, anataka kusaidiwa. No kwina haya mabagia, you hear that hata huyu ni mtu wa majuu. Huyu mama anakaa pesa.
Unajua huyu si mtu ameleta shida.
Aleti shida kwangu, nikachukua hadi nikasema ehe. Akaniambia, do you know what? I'm Rish Kamunge's boss and I want you to come and bring Peter Kioi to court. Nikauliza what's up? Because amekuja TikTok na allegations against Rish, and once you affect Rish, you affect my company. I agree with that. Nikamuuliza alisema nini, akaanza kuniambia venye hizi stori za kawaida za Rish kuibia wamama, sijui anapeleka Mauritania, sijui anapeleka Thailand, sijui nini. Nikamwambia okay. Akaniambia Githaiga, we can engage in anything you can ask. Mimi nishapata, mimi ni Mungu, nishapata tu ofa ofa hapa nje. Ningekuwa hapo ningekula vizuri, sijui kama mimi si ni mjinga, ningepeleka Kioi kotini. Lakini nikajiuliza juzi, nikasikia wakitangaza Rish Kamunge ni director. Nikajiuliza director, kwani yule alikuwa amenipigia ni nani? Ama ni Rish alikuwa anatumia mtu kunipitia nimtetee? Alikuwa anajua what was coming. Kitu ya pili,
Wacha nikwambie maoni yangu hapo. Huyu mama, hata mimi hiyo time ya Rich kuletwa kotini, sijui huku kotini ingine, huyo mama nilikuja kuona yeye sio yeye mkubwa. Rich amemweka hapo ika yeye ndio mdosi, lakini Rich ndio kusema.
Rish ndio mama yao, yeye ndio mkubwa.
Rich ndio kusema.
Hapo niliona ningejiingiza.
Rich ameweka ndio lawama isimpate.
Ningejiingiza kwa saizi ningekuwa nawekwa kwa Citizen. Ama watu wangekuwa wananikanyaga huku wakisema nimetetea Rish. Hajapeana bond bado ako Lang'ata.
Kwa hivyo bado wako ndani.
Hajaweza kulipa, ako Lang'ata.
Ameshindwa kutoa 5 million. Mimi nilikuwa naona ni kama alitoa.
Anaweza kosa ule mwingine alituibia mali mamilioni hakuniibia of course, lakini aliibia mainvestor wa Facebook. Anaitwa Pasi. Ule alikuwa baka na ukimwi, lakini huku nje mtakoniwa. Pasi aliiba watu milioni 300.
Kwa nini hakutoka hadi leo?
We?
Obina alikuwaga anamchangia, ako ndani. Washa akae ndani, washa Lisha akae ndani siku mbili. Lakini pia DCI wangecheza kiwao, wangemwekea ile kitu ya hivi ya kushikilia watuonyeshe the age. Because pia the age of Rish has become
Oh, ile yenye unashikanga hivi ile mugshot.
Angeweka tuone miaka yake wamwanike. Kwa nini wanaanikaga wezi wengine?
Tuone ako na miaka ngapi?
By the way, DCI, kwa nini mnaanikaga wezi wengine na Lisha mkuanika miaka yake? Tujue ni walini. Tondu alili she cannot be 20, 22. She cannot be 22. Iko na hakuna miaka, si miaka wamedhogodha na huko kwingine miaka wanaekaga. Ako 39.
No urakuhurira thimu.
Nani ananipigia simu? Sasa DCIO ananitafutia nini? DCIO WhatsApp.
Ule wa Lady Jacqueline.
DCIO ananipigia WhatsApp. I guess anapiga juu ya magogona ya kesho. Ni kama wanasema tu lazima tuende watu waeko.
Unajua kesho ni 29th Githaiga, right?
Ni siku ilifanya mazishi ya Shira ndio wanasema waende.
Oh, okay. Oh, okay.
Sasa wanataka ilikuwa hii magogona ilikuwa ikuwe ile siku Shira alikufa date 16. Ika backfire, watu wakakosa kutuma pesa. Tena ikiwekwa group ya watu 150. Mimi naona tu watu wanaongea wanaongea usiku mzima, wanaweka memory hata watu watumi. Inawekwa challenge ya 100 wanatuma 300. Hey, na mpaka Lady Jacqueline ako hapo ndani. Mpaka Kanyari, hakuna mtu hayuko na Matiato ma wote wanasema twende TikTok. Matiato ma. Sasa ni kama kesho na ni DCI ameshughulikia.
Guy, wanatuma timu 300, 200 so.
DCI unajua ametoa ngiri 3. Alitoa juzi na akajiweka kwa list na akadhani yeye ndio wa kwanza kutoa, akaweka jina yake DCIO number 1 3000. Akaweka number 2, watu wakamwambia we tumeshatoa 5 yako imeongezea 3. Unajua hapo anajua kuna list huko juu. Sasa hiyo ngiri 3 ndio I think ana mobilize sana watu wakue twende sherehe, hataki ikue ati watu wanaenda kuwekelea maua na ashatoa 3. DCIO usijali, washa iende na maji. Mimi tondu si kazi ya Mungu mtu anafanya. Pengine
Kazi ya Mungu haina makosa.
unajua kuna mtu aliniambia Magda, kuna mtu aliniambia kwa mataga ama kwa harusi usikuwe wa kwanza kuchanga.
Hey, I swear.
Inaendanga hivyo inakuwa postponed. Haitarudi. We, mimi nishaka kwa maharusi hazikufanyika. We. Sasa DCIO alikuwa anataka kuongoza list.
Lazima usome rada bwana.
Alikuwa anataka kuongoza list. Na pia hiyo group iko na ujiga ingine saa ingine. Si okay, wataniambia nimewaosha lakini si kuwaosha.
Ai, Yesu.
Siku ingine nimeamka saa 8 usiku. Mimi kuingia kwa group nikakuta imeandikwa list.
Eh, eh,
Samuel Githaiga, Githaiga wa chai 3000. Mwiti 3500. Baba Talisha sijui 3000. Ah, Baba Talisha kwa yani tumewekwa hivyo watu wanajulikana Kioi 3500.
eh.
Nikajiuliza kwani nimelewa? Nilituma pesa kaa nimelewa ama nini? Mimi Manzi wa Mombasa ana update nini? Manzi wa Mombasa ana update nini? Sasa juzi juzi usiku nikauliza kwa hiyo group. Sasa nilikuwa mrefu sasa. Nikauliza kwa group. Iko wapi list ya watu wametoa pesa? Manzi wa Mombasa nikampigia simu. Haki TikTokers, vitu tunakuwa nazo. Nikapigia Manzi wa Mombasa.
Uko like sasa where is the real list? 'Cause hii nayo ni mapedho.
Nikauliza Manzi wa Mombasa, hii list iko na 5000. Kuna ile list wadosi ya TikTok wameandikwa ma 10,000 ifo. Iko wapi? Manzi wa Mombasa akaniambia ilikuwaga anataka kuchemsha watu wato na hivyo tutiritwo hatujaambiwa, tunajiona kwa list. Mpaka nikamwambia usitugonganishe na raia.
Utasikia accountability.
Ilibidi nimwambie hapo usitugonganishe na raia. Usiseme nimetoa ngiri 3. Unajua nilijiuliza mara nne. Kegithiga ndanyuire bangi ngĩgũrũka. How comes naweza tuma ngiri 3 kwa mtu wenye sijui? Ah, up DCIO. Ako hapa. Taki aturehere mucene wa group. We, hivyo ndio kunaenda. DCIO, watu waende wekee maua. Hiyo pesa imetosha, ngiri 3 is enough.
Ngiri 3 inatosha maua.
Maua, tuchukue hiyo ya DCIO.
Yeye ndio Sonko.
Hiyo ya DCIO na ingine mbili hivyo imetosha.
Mnunue maua ya 5K mkaweke.
Maua imetosha, twende hapo tushikane hivi mabega.
DCIO, thank you for holding the mchango down.
Hi DCIO.
Eh, Swiri, mambo?
Poa, uhoro.
Mpaka amejichekelea kwanza.
Hapana, DCIO unajua.
Niko poa. Mbona unatuchekelea Githaiga?
Kwa nini wewe? Oh, mtu ashagagi. Mishago mtu ashagagi wa kwanza. Sasa yako ndio tunanua nayo maua.
Eh, aki Githaiga, aki wewe.
Nini nimefanya makosa? Mansi wa Meru amekuja hapa akasema hamtaki kufanya michango. Nikamwambia washane nayo basi. Twende tuwekelee maua. Period. By the way, tupee mshene. Kunaendelea aje kule kwenyu?
Nata
Tuanzie hapa sasa na update.
tuko poa. Hebu nipande na hii akaunti ingine.
The last time tuliwachana ilikuwa kitambo sana.
Hii sikusikii vizuri.
Eh. Toko tu.
Wacha nipande na hii ingine, na hii akaunti ingine.
Sawa.
Alafu ukuje tupatie za huko kwenyu.
Ah.
Washa ashuke. Unajua huyu ndio alikuwa nini DCI wa Jacqueline wa koti kuu. Hiyo koti bado iko I don't, si bado wako, I guess bado wako.
Kwani alitoka? Kwani bado yeye sio?
I don't know. Washa akuja tuambie. Nataka udaku, sijasikia, sijakuwa hapo.
Sinasikia alifungua police station, ameshika watu ama bado ni
Alifungua police station.
ya TikTok?
Hii TikTok watu ni wazimu. Na unajua watu ni wazima tu, watu wakubwa wanafanya ujinga.
Wanafanyanga vitu zingine mpaka unashtuka. Content yake ni police station siku hizi nasikia. Ukileta ujinga na shindangwa, mbona we kwanza huku report Sonkei na nani na Karo waekwe huko ndani, wakwe customer wa kwanza, wangewekwa huko kwa hiyo police station.
Walikuja hapa wakiwa warefu. Na mimi kwanza naogopa kuja. Unajua Magda, nikikuja asubuhi, nikuja saa 9, saa 10, saa 11 na kutaga watu ni warefi kwanza wa Amerika ndio inakuwa kwenye ni usiku. Na saa ingine unajua ni male, unajua pia wanapendaga aibu. Unajua saa ingine yes tunakulaga TikTok, lakini saa ingine manatuibisanga. Mtu amekuja hapa ni mlevi, anatuandikia tu ma comment. Juu ako na level 36, anaona wengine ni mai. Ndio ni hanaeta kihi. Mimi nikage kihi, niko hapa na tu nikisoma message yako. Eh? Nikisoma message yako na unaandika wana. Can you imagine? Karo anaweza kuja hapa aandike na comment na repeat na repeat na repeat na ni mrefi shakari.
Police station.
Ukipandisha Soin K anakwambia Githaiga. Lakini juu ako na $2 unabebelesa hivi, unafanya fanya hivi. Unajua tunafanyaga hivi. Saa ingine unafanya fanya hivi, mam, mam stay around hivyo.
Eh, unawasugua sugua githori.
Sasa saa ingine inabidi wakinikuta nikiwa mrefi na watuma sakahora. Kama Soin K hiyo siku alituma nikiwa mrefi. Wacha msijifanye hatuwafanyagi hivyo guys. Hata comment section msijifanye hatusimpingi. Si tunaongea mpaka kizungu. Msijifanye hatusimpingi. Si tunasemaga tukiwa na Amerika tunaongea kizungu. Tunasimpingi sisi wote. Lakini it is very wrong.
Hata sisi wenye tuko Amerika bado tuna simpingi,
Alafu it is very wrong unakuta watu wanasimpigi.
wasikudanganye.
Kwani watu wa Amerika wasi?
Watu wanasimpingi huku, watu wasijaribu kujifanya.
Wewe.
No one is special.
DCIO huko tu tukuje tupatie wewe tupe chai ya Sakaja na level 0. Unaitisha chai ya governor na uko level 0. Sasa nipatie hard hat hata nikishikwa nijue at least ulinipea kakitu from your pocket, hata nikishikwa naweza toa cash bill.
Eh, ulitokana na kahanda
Wewe uko level 0 unadure wahuthira ng'oli TikTok na uko hapo ukidemand. Unademandia nani saa 5 usiku? Si unyonge ulale. Wewe unaniuliza chai ya governor. Yaani mimi nikupee chai ya governor saa 5 usiku na uko level 0 hata hutaki kunipea coin mbili. Eh, shwari.
hata kahatmi.
Hata kahatimia, hata nikishikwa nitasema at least gift wangu aliniuliza, mami akiweza sema Githaiga tupe chai fulani, K tupe chai fulani. Ah, lakini level nao ndio wanajua kuitisha na gufu. Kwanza wanaitisha ya wakubwa. Chai ya gavana.
Hiyo inakuanga kama wizi wa mabavu.
Hey, that is so wrong. You cannot ask chai ya high class na hata utaki kunini. Ah, good. DCIO tupe motion ya kwenyu kwanza. How is the court?
Hey, my brother, how are you?
Hey. I'm fine. Tupatie update ya vitu zote. Koti iko aje? Ehe, alafu mchango iko aje ya kesho?
Okay, koti iko poa. Inaanza officially next week. Police station ni bado ina run 24/7. So mwenye ako na kesi tafadhali leta kwa police station. Maybe umekuwa umereport kesi na imekaa for a long time hujashughulikia, niko hapo kukusaidia ili upate justice sababu.
Na zenye bado ziko kwa mikono yetu ni mingi sana. So nashukuru Mungu kwa hiyo.
Ehe. Na pia uambie wakuje march kesho, uambie polisi waje march yetu Monday. Tuko na march Monday.
Oh, uko na match man.
Eh, kata uramenya. Unaambia wakuje ngojea kwanza DCI ugaka ni kageni ati uko na police station.
Sawa sawa, that yeah, kuna police station.
Ehe, mtu anakuja unaandikisha UB.
International police station. Huh?
Eh? TikTok?
International police station. Ni ya country zote.
TikTok International. Ah. Mimi nataka moja ashike. Kwambia nitakuja kuambia kwanza. Ah, guys, tuko na police station. Magda Magda niliacha mnafungua koti. Hiyo koti siwezi kuja. Niliona huyo judge pia si mzuri.
We ujasikia huyo jaji venye ameniokotanga wewe, kwani GITHAIGA wa Chai we uko nyuma.
Niliona ashakuokota. Ule wa Uganda ule alikuwa amekufa.
Aliniokota msee, aliniokota akaenda saidi ya Diana Rose, wakapanda huko juu ati wakakaa hapo juu, ati sasa ati ananicharaza, nikamlenga hata siku respond.
Ah?
Sasa leo nilimguza tu kidogo, nikamwambia na hiyo matako yake kubwa inakaa kama mzigo imefungwa vibaya juu ya baiskeli, anikome.
Na unajua haka kasichana kalikuwa kakamejiua kanataka mshango. Ni keyuragi.
Wacha nikuambie, wacha kegohe mushene. Huyo msichana mimi nilimcall out juu ile siku walikuwa wanafanya mazishi ya Otuoma huko.
Ya Otuoma, mimi niliona kama ni mchawi.
Yes, alipanda Githaiga akaenda akasema huyu kiwete, ati huyu cabbage mlete hapa nimpige kofi.
Yes. Imagine. Surely.
Nikasema wewe unajaribu kukua judge.
Anataka Wakenya wamsupport kwa hiyo koti yake.
Exactly.
Surely.
Anataka Wakenya wamsupport na anaenda kutukana maiti mtu amekufa
Unatoka Uganda unakuja unaingilia vita ya Wakenya unatukanana hivyo vyote.
na unafikiria sisi wa TikTokers don't care about you anymore.
Nilishtuka hiyo siku.
We have cancelled you.
She texted me, this is the new judge, millionaire 18 huko.
Na kuone kwa Githaiga ni kuone kwa hiyo koti yake, walai Mungu moja.
Guy, hata siwezi kanyaga hapo. Yaani mtu alisimama, hata Diana ni Mkenya anaweza hiyo wanatukanana na Otuoma Rachel.
Akwende huko, yeye ni takataka huyo mwanamke. Ana force kupendwa hii TikTok.
Yaani takataka imetoka Uganda, sijui wapi.
Imetoka takataka imekuja 5 minutes huku anakuja kudisrespect Otuoma na hakuna kenye Otuoma hata Rachel hajaimfanyia kitu.
Wali wanatukanana matusi mbaya.
Anataka kupendwa kwa mkundu.
Ni kama mtu amekunywa kairasi. Unajua ngoma anywete kairasi.
Imagine.
Ati let me tell you, let me tell you.
Kwanza alikuwa ananicharaza na cheka, alikuwa ameshika kapisto kengine kadogo, ananiambia ati nitakupiga risasi ya matako.
Yeah.
Niko like motherfucker, uko Uganda, niko America. Panda ndege ukuje unipige risasi.
Wako na bunduki gani hao? Wanatumia zile bunduki zilikuwa zinatumiwa Mexico 1902.
Imagine Uganda. Imagine them ako Uganda ananiambia Magda nitakupiga risasi na katoe pistol.
You know, mimi niliona hiyo live.
Niko like my friend, niko America, see we have real guns. Mi naweza nikakupiga risasi ukufe.
Muko mpaka na nuclear. Mwere mwena nuclear. Uko mpaka na nuclear.
Twena kinya nuclear.
Uko na nuclear.
Yani mtu amekuja hapa 5 minutes mavi haijafika siweji ya TikTok anani address.
Eni.
Imagine chokora.
Hata yani sijui. Na anarukaruka, uliona kama amekunywa. Na mimi sijui kwa nini watu wakijoin hapa kwa Diana ni kama wanaachaga akili chini, wanapanda bila akili. Tondu Tell me why.
Akili yake amebeba kwa matako, hakuna akili yako nayo.
Tell me zake na kama iko kwa matako.
Juu angekuwa na akili kama anataka kujulikana TikTok, angetumia akili kidogo.
Na ndagĩkwo riume ahũthĩre mũtwe. Tondu tell me why alikuwa anarukaruka. Mimi I had that nikaona mtu anararama. Kama hutaki vita toka.
Mpaka mtu aliniambia anararama kama hipo. Alikuwa anarukaruka ati Magda Harris, wewe Magda Harris.
Ah? No.
Nilimlenga kama umbwa. Mi siwezi address mtu.
Mimi nilisikia akisema Otuoma, Otuoma, nakwambia leo, leo ni siku ya Otuoma. Nikashangaa, kega akagurukire. Mimi nikashangaa watu wakikutana na huyu mama, anawapeaga dawa gani kwa kichwa?
He's very daft. Aliambiwana emotional intelligence akashinda kizunguka huku. Hana akili.
He doesn't have. Hiyo ni kama wewe ni mtu mzima, alafu unakuja na hakuna kitu baya kama kukuwa mjinga in public.
She does not have.
When everybody is.
Imagine publicly dumb.
Sasa watu wanakuona mkajinga. Yeah, wanakuona funny. Yeah, you look like I'm mwenda wa simu. Nao kalitumiwa hivyo kakawashiriwa puguru, kakarumwo.
Kalitumiwa sasa, kameachiliwa huko nikafala akana mtu sahi nacheka. Black Cinderella nacheka, we ni fala.
Wacha kafungue hiyo live yake na watu 200 200 Yesu.
Hey. Ulirukwa kipetero kiesu manze.
Ah.
Hey, hey. Umebaki tu hiyo na hiyo matako yako ya kunuka.
Because people understand. Unajua watu wana understand. Unajua hata kapunye kasa ingine.
Amebaki tu na matako inanuka, hakuna kitu ingine amebaki nayo.
Kapunye saa ingine bipolar inarukaga, anaruka kishwa.
Lakini huyu msima msima, mama mzima, umekula matoke, matako imekuwa kubwa, si kichwa imeruka. Unajua kuna ile tunaelewa. Tukiona akina nani wakiwa akina Bogu wakionyeshana bora huko nje, ni mitwe rimwe mitwe ni raruga. Tunaelewa. No, let us be honest, hiyo tunaelewa. Lakini for sure wewe umeingilia vita si yako, umeanza kuzurura kila mahali, unarukaruka, unaingilia, unakaa kama wewe ndio main character, ni kama wewe ulikuwa kwa wife ya Recho, ni kama you had a date with Otuoma. Yo.
Ni kama Recho alimuibia bwana.
Yeah.
Ni kama ulioshwa mboro, umbwa wewe.
Na unajua huyu anatukana wenye wamekufa, hata yeye alikuwa amejiita maiti.
Matakataka.
Na anakuja kuongea ukweli Cinderella.
Imagine mkufi. Mtu mwenye alijisema amekufa anatukana watu wamekufa. Wenyewe tu ni mkufi.
Imagine mtu alijirecognize na wakufi anakuja. Na anakuja kufanya uchawi, lakini usiku they were doing uchawi. Kuongea ukweli.
Ni ukweli.
Mimi TikTok hata kama mtakange niseme mambo mingi, hiyo ilikuwa uchawi. Hiyo ni uchawi.
Hiyo ilikuwa uchawi, pure witchcraft.
Kuna wachawi huko TikTok. That is witchcraft.
Kunao.
Kuna there and there are people who support witchcraft. And then nawaambiaga mahali yote kuna roho safi na roho takatifu, bado kuna roho chafu. Maroho chafu na roho za uchawi. Na ndio it is very crazy kama uko na akili timamu unatumika kufanya kazi ya uchawi. Kublock Githaiga saa 9 usiku badala uombee bwana yako.
Hiyo ni uchawi by the way.
Badala uombee bwana yako, bwana yako ni mlevi.
Okay.
Badala uombee bwana yako, wewe unakuja yeah, surely.
Hebu ni
Hiyo ni uchawi. Hiyo ni kuteka pate uchawi mama. Mungu amekuweka saa 8 usiku, amekuweka awake. Watu wa JCM wana fast, makanisa zingine wako kesha, wewe uko TikTok una report Githaiga. Is that not uchawi? Saa 9 ndio mashetani yanapigana. Tafadhali pigania familia yako, especially women. Ni vibaya sana nikiona mama wanabebangwa kama gunia huku na mnabebeka. Kwanza mimi nikisikia Magda, mimi nikiona watu wakuja kuniambia ati unaitwa na nani, na tukananga. Ati uko huko unaniita nikiwa live. Watu wakuja hapa waniambie unaitwa na Magda, unaitwa na Magda, waulize.
Una block watu kama hao, watu hawana akili.
Na waulizanga, kwani nyinyi watoto? Kwani nyinyi posta mnatumwa mnakuja kutumagwa mkiwa live. Yaani mko chini mmekaa chini mnatumwa.
Ni kama hawana kazi ya kufanya.
Shwari. Shwari. Yeah. Ladies and gentlemen, mimi sina chai Magda. Mimi nilikuwa nimekuja
Ah, mi sina chai lakini hebu muni follow guys.
Awambia kufollow na Magda mkuje kwa mashi yetu, tuko na mashi Monday saa 3.
Naomba followers. Tutakuja, usijali.
Kwanza nimetake personal sasa because everybody has taken it personal. So hata sisi wacha tuitake personal. Hata siku ana kasi ya hiyo mashi. Tuitake tu personal hata sisi. Kwenda naro.
Tumeitika wito.
Guys, we have a match. Tuko na mash na mwitike wito date 31st saa 3 usiku. Tutakuwa hapa na mali safi.
Githaiga, usijali, we will support you. Na Githaiga, thank you for allowing me to come up on your platform. I appreciate you.
Thank you. DCIO.
Wacha nishuke.
Sawa my dear. Bye bye.
Aya, poa Githaiga, good luck.
DCIO. Uje tupatie udaku ya mataga ya nini ya makubusho.
Tuihamwe.
Yes, my brother, how are you?
Ni mimi na hanga ama ni wewe? Makubusho.
Yeah, kuna ile makumbusho kesho na first of all ningependa kualika kila mtu, tutafanyia pale kwa kaburi mahali Chira alishikwa. Ni kuzikwa ama ni kuzikwa? Kiswahili ni ngumu.
Kuzikwa.
Yeah, so Githaiga unajua ni Lesotho.
Sasa unatuwapatia direction, watu wanakuja watapitia wapi? Guys, so tomorrow is when we are having Brian Chira's memorial.
Ah?
Chira is the greatest TikToker to ever live, you know? Yeah, the greatest of them all was Chira Brian. So, 1 year since he left us, we are going to have his memorial Makubuso. It's 1 year na inakubuswa kesho. Kesho kama uko around Nairobi, tunakumbushana. Watu wa Nairobi, kama unaweza kufika tafadhali twende. Kama unakumbuka kule kwa Gatundu, kama ulikuja Mataga, twende jameni. Tunakutana huko kesho. Okay? Boosting Groves. Na nyinyi hizi mambo za Boosting Grove, wacheni kunipea pressure na magames. Hii si magames international na mshida hapa mna. What is wrong with my Boosting Grove? Game iko Monday. We have Washini pressure. Timu Githaiga ni nini baya na nyinyi? Tutikoragwo na pressure. Ni nini baya? Ni nini hisi mam? Excuse me. Kwani mnaogopa kusidwa? Kwani mnaogopa kusidwa? Ni nini baya hii mnaandika boosting group? Tunaongea mambo ya matanga kesho, watu wanaandika boosting group, boosting group, boosting group. Tuongee mambo ya Githunguri. Githunguri, sorry, kwa ni Githunguri. Tunaenda Githunguri kwa makumbusho, okay? Wananiuliza mambo ya shokora. Sijui nini mna copy paste. I hate when I see an adult copy paste something. Muso Kevo Kimani, behave your age. Nachukia sana nikiona mtu mzima aki copy paste. You want me to get your attention? Are you gay? Are you gay? Unataka nipate attention yako? Kimani. Ni kikiuru. Kevo Kimani. Niki, why you looking for my attention like this? I'm a single mom. Okay, even if you're a single mother, nyonyesha mtoto, wacha kushinda ukicopy paste. The fact that you are a mother should tell you should be a good example to your daughter. Imagine mtu akijua mama yake ako TikTok akicopy paste. Agadanona. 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 Kaa chini ukunywe chai kama wengine. Sasa imagine mtoto wako ako hapa anaandika homework, anaona uki copy paste, copy paste, copy. You're not a good example. Saa ingine nawaambiaga tabia mnafanya hapa zinapata hata mpate mabwana. Hapa kuna wanaume wa Amerika wanatafuta wasichana. Wakiona unashinda ukicopy paste kitu, utaona wewe ni bogorara, akakuonali. Utaishi kwenda kwa Ezekiel, Pastor Ezekiel, ukisema huna nyota, utaishi kwenda Kasarani uombewe na akina Kathy Kiuna mpate mabwana. Lazima ujipresent vizuri mbele ya watu. Hapa ni kama Tinder. Hapo unapitia hivi unapata mbaba. Umesikia wanaume wangapi wamewekwa na wamama Amerika hapa TikTok? How many? So many. Wacha niwaambie hizi magari unaona hapa za TikTokers. Hizi magari 90% of them they are bought by American women. Hizi magari za wasichana TikTokers, 90% of them they are bought by American men. That is the truth. Lakini nyinyi utashida hapo comment section kila siku. Kila siku na copy paste. Uko uma level 0 li. Hawezi toka level 0 ukicopy paste. Lazima ukae na cap. Enda town pigwa picha ya 50. Enda kuja uweke TikTok, kena kuone achanganyikiwe, akuwe wako, akutumie Lion siku mbili, upate ya kutuma kwingine. Mimi nawashanuaga. But you people hamtaki kushanuka. Ndio mwana daguti dau mutule ugaga am team tapa. Na unashinda ukicopy paste. Surely. Una copy paste mwaka mzima. You are copy pasting 1 year. Don't copy paste 1 year. Wasichana wanakuja juzi wanaolewa. Hana Benta anageuza LBO, anawashana na LBO, anawashukua. Yani ni kama akona spoiled of choices. Yeah, spoiled of choices. Ladies, is how you behave here. Na nakwambia saizi Hana akiashana na huyo mkisi wake, anaongeaga soprano. Atapata mwingine. Atapata Amerika ama Canada ama huko kwingine, mundu inaambia mundu rakweka nyamu. I'm telling you. Hii kushidaga ukicopy paste maneno hapa inatumaka wanakuona kama wizumbi. Sasa utashidaga hapo ukiomba unga. Hey, Githaiga nisaidie unga. Githaiga nisaidie unga. Githaiga nibaie breakfast. Githaiga mother of two. Unaniambia nikubaie breakfast in this platform where Americans are passing. Surely you have the experience. Wewe si kama hawa wasichana wadogo. You have the experience. Career hawa wanaume, fuata inbox. Ingia DM. Usione kama hawaingiagi hawa wasichana, wanaingiaga. Na wakikuja live wanakujaga na bra. Ni moyo gutega, wanaweka matiti nje hivi, wanaingia live. Na tufinyasa tuko hapa. Wanaweka kwanza hapa kwa modonyi. Mtu akiwa Amerika, mkisia akiendesha hivi train, akiendesha zile maroli, akiangalia hivi, anaona nginya anoe. Eh? Msene hawa wasichana wanafaka biker short ni joto. Gutio lugha Kenya. Ni kwendia, ni kutega. Lazima uchacharuke. Kama sio hivyo mtakuwa mnaishi kusikia vibaya watu wengine wakifanyiwa shopping ya ngiri 50. Hii Kenya hakuna mtu alikuja hapa. We, Nairobi ndo ni kwethera. Na hata hawa wameenda Amerika, tuwezi enda sisi wote Amerika. Hiyo kidogo wako nayo unafuruta. Githaiga anapaga match once in a while, anavuruta madoras. Wewe ingia kwa inbox, vuruta madoras. Tusaidiane, hii Kenya maisha ni gumu. Hii Kenya maisha ni gumu. Ukipata nafurahia, nikipata unafurahia. Ni aitu, ti andu angĩ ni aitu, furuta. Furuta mpaka akuwe bwanako. Ai. Nĩkĩ inyuĩ? Furuta, furuta kidogo. Mimi am happy wanaume huku wamefuta magari.
2 days ago akina Tisia walikuwa na magari. Walikuwa mnasikia siku hizi mama, mmesikia mpaka ma evidence wanaleta. Guys, chanukeni. Chanuka, chanuka. Mimi sitakai kuona timu Githaiga mkae hapa mkikaa kama mmekalia bogorara. Nataka kuonaga mkipoint hivi naona marevo 20, marevo 10, marevo 50, marevo 60 hivyo. You know, mmejajaruka. Sitaki kuona watu wanakuja hapa na malida, mnaweka profile picture maguo zinakaa dera. Yaani guo, yani hey. Onakorwo wĩ mũkũrinũ shwari, kuna ile mafirifiri mzuri. Kaa smart. Hata Ken akifinya hivi kamera anaona mzuri. Lakini wengine mnakuja na password ni kama huku ni kwa kapunyi. Mtigoke na mapasword, hakuna kublock. Kuja kama unakaa ng'ara vizuri. You see these girls? Yes, with the best of your photos. Wanakuona wanapenda. Akiendesha hivi anashangaa. Me I'm telling you, the secret these girls use, hakuna wanaendaga ati maridi, hakuna nyota ati kwenda kuweka shupa ndani ya shupa, shupa ndani ya bahari, hapana. They know how to tega. Mimi nawaambiaga nishaikuwa maraya, niko mpaka na certificate. Vitu zingine nawaambiaga, si because nawaambia mkuwe maraya, lakini naweza wasaidia kutega. Hakuna venye utapata mtu wa Amerika akwambie ks, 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 ati mume mwema anatoka kwa Mungu. Hey! Mgoje tu. Mgoje ugoje Mungu. Ati kwa barabara ks, ks, andũ a nduthi nĩo marĩtũraga magwĩkagĩra ũguo. Ni uke witume kuja hapa angalia. Nani huyu ana gift Githaiga? Ehe. Ehe. Anaitagwa nani? Steve Nice. Ehe. Ehe. Sasa uliza Steve Nice yako Kenya. Wale wajaja washa chop my money. Washa chop dollars. Na usisikie huruma, huruma ni estate. Sasa hata aendeshe ndege apate madola ingine. Eniki. Wewe utapata ingine next year tena wakati kama leo akikuja tena. Ni kama tu wazungu, ni kama wamekuja holiday tourist. Take advantage. Unaonaga watu TikTokers wana shida airport wakiendea mama wa Gulf. Mnadhani ni kuwapenda? Mnadhani ni kuwapenda? Tidamugira thaa 5 cia utuku. Saa 6 usiku unakuta Baba Talisa saa 7 usiku ameendea kasichana kametoka Gulf. He is my fan. He is my fan. My fan, my fan. Wewe. Wewe, watu ni kujajaruka hapa nje. Watu wanajajaruka. Ukipata kuvuruta vuruta. Vuruta, mimi hiyo na supportigi 100%. Na watu si ati wafurutagi, si unaona wanafuruta. Nani afurutagi kwake? Uliona Kizi? Kizi ana double deal. Kizi alikuwa na Tisiani na Degwa ana double deal. Na ni wa Amerika hata hajai kanyaga Kenya. Anaongea, oh, wewe na wewe umaliu, hea ni musene. Shuka hapa tupeane mushene. Ndagĩikarire mũno haha. Ah, Ameda anapiga kelele. Mnasikia ilikuwa na kelele. I'm telling you, unaona vijana wadogo wana double deal. Mama ako na miaka 39 lakini anavuruta, anavuruta, anavuruta. Huyo mama hata hajui Kenya ni wapi, hata hajui ni akina nani wanapeaga pesa ngiri 300, lakini si aliwapea. Ngai mwathani ndĩna mbĩa nyũmba. Ngai. Haki ya Mungu niko na panya kwa nyumba. I have a rat in the house. Mimi huyu mzee hata kama nilioleka. Hey, hata kama tunasemaga tuashe wasasi tunaenda kuoleka. Ni ndiahikaga mbĩa-inĩ. Ndiahikaga mbĩa-inĩ. I'm telling you. Na saizi TikTok ni ladies and gentlemen. Si kila mtu anavuruta kwake. Wamama wagapi mmesikia wakisema wanapeaga Kioi pesa? Wana mimi wagapi nashidaga hapa nikisema huyu ananibaia hii, huyu ananifuruta. Furuta. Wacha kuja kujifanya ng'ombe comment section. Kila siku hanaga ng'ombe. Wĩra waku nĩ kunyua cai wathi ũgakoma ũhũti. Ati unakunywa chai unaenda unalala. Kiki the boss queen ako hapa. Mtu anishe. Wamuona mwĩre Kiki nimelala njaa. Kiki, you shout, talk English. Talk English. Jifanye ifanye. Inyuĩ mũkoragwo ndĩ mũhana atĩa? Na hii ndio hii mko level 0 mnaitisha Sakaja, Sakaja, Sakaja na level 0. Ukauma hau rĩ, no mũcene wene ũrenda. Ah, jichanue, chanuka, toka, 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 toka hapo.